Mzima.
Ashe tororei lenkishui.
Tunapokwenda kulisikia neno lako, tembea Mungu wa mbinguni, tutendee mazuri kwa utukufu wa jina lako, tufundishe nasi tutakuheshimu, tutakupenda.
Ekipuo aning ororei lino. Tapalana yiok Enkai e keper. Taasaki yiok isidain tenkino enkarna ino. Nteng'ena yiok. Ore siyiok nikianyit iyie nikinyorru.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Ne Yesu Kristo toomono naino. Amen.
Kama unaandika, na hii ni ya muhimu sana, maana ni mwanzo wa mwaka,
Tenaa ingerito naa enetipat amu enkiterunoto olari.
ninaenda kufundisha kuhusu
Aloito aiteng'en enkipirta
kwamba mwaka huu ni mwaka wa ushindi wetu.
nchere ore ele ari naa olari lemirishoi ang'.
It is the year of our victory and ni mwaka wetu wa ushindi na kurithi.
Nchere ore ele ari naa olari lemirishoi olejung'ore pee kipuo ajung'oo.
Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe.
Emayiana enkarna e Yesu.
Haleluya!
Haleluya.
Ni mwaka wetu wa ushindi na kurithi vitu vyetu.
Olari lang lemirishoi nikijung intokitin ang'.
Haleluya!
Haleluya.
Hapa maana tasoma vitabu kadhaa kidogo, viwili zingine.
Ore ene keisum taa esiana
Tunaona taifa la Israel ambao ni mfano wa watu wa Mungu.
nikidol olosho le Israel naa enkitanyanyukoto oltung'anak le Nkai.
Lakini kabla sijaenda hapo kidogo,
Ore eton eitu abaya ine,
nataka kusema kwamba 2021,
ore ele ari loo 2021,
one ama namba moja, herufi ya namba moja, one, number one
ore enambai edukuya, ore namba 1, nambai edukuya
ina simplify ama inakaa ni maana yake namba moja,
naa kitasheki ashu etipat enye kitijing'a olari loo 2021 naa kitasheki
maana tumeingia 2021, ina simplify kwamba inasimamia mwanzo wa mambo au mwanzo wa kitu, the beginning of a new thing.
naa kitasheki
It simplify the beginning of a new thing.
enkiterunoto e pooki toki.
So tunapo Mungu ambaye amekufikisha huu mwaka wa 2021,
Enkai nikitabawua olari loo 2021.
namba moja hii nataka nikuambie ni mwanzo wa mambo yako mapya.
Ore enambai edukuya, enkiterunoto oo mbaa inonok ng'ejuko.
It is a new beginning of your new things and new life and a new faith in your life.
Enkiterunoto oo mbaa inonok ng'ejuko. Enkiterunoto oo mbaa inonok ng'ejuko.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me, church.
Nining'oki kanisa.
Ukisoma ile kwenye Biblia yako ile Mwanzo tu moja utasoma inasema, angalia ili uelewe namba tunaposema 2021.
Tenisoma enkiterunoto enkata edukuya naa kaikipuo aisum ejo tenikijo olari loo 2021 kanyoo ejo?
Angalia inasemaje? Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ejo tenkiterunoto nitobirua Enkai shumata enkop.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ore enkop naa metii apa toki, netii apa
So hapo mwanzo aliziumba Mungu mbingu na nchi, in the beginning.
itobirua Enkai shumata enkop.
So mwanzo ama number one inasimamia mwanzo wa vitu vipya ambazo hazijawahi kutokea, haijawahi tendeka.
Ore enkiterunoto ashu enambai edukuya naa itasheki imbaa ng'ejuko neitu aikata eesa.
Kwa hiyo nataka umwamini Mungu kwamba 2021,
Ayieu niruk Enkai tele ari
na tumwamini Mungu kama huduma na kanisa la Sifa
nikiomon Enkai enaa kanisa e Sifa toombaa ng'ejuko
kwa mambo mapya ambayo hayajawahi kutokea yatokee na yatendeke.
neitu aikata epuku naa metupuku neasa.
Haleluya!
Haleluya.
Sasa mahali tumesoma katika Mambo ya Nyakati 20 pale
Ore ewueji nikisoma too Tatani are
Biblia inasema ya mfalme Yehoshafati na wana wa Israeli wa Yuda na Yerusalemu,
neirorie lelo tung'anak le Yuda le Jerusalem
kwa miaka mingi walikuwa wanapigana na adui zao,
toolarin kumok egira apa aarare irmang'ati lenye.
na adui wao waliwapiga na kuwashinda kwa muda mrefu,
Ore irmang'atita lenye nejo neer nemir toolarin kumok.
na wakawa wanapigana throughout hiyo miaka, wakawa wanapigana vita tu,
Neeku olarrabal ake ilo ari pookin.
lakini this time round, lakini wakati huu kama vile tumesoma ule mstari pale tumesoma wa Wa 17 kwamba hamuhitaji kupigana vita, hamuhitaji kupigana vita.
Kake ore ena rishata, ore ena kata ene nikisoma ilo kerei lekinterutua aisum Miyieu niararere olarrabal. Miyieu niarara olarrabal.
Jipangeni, mkasimameni, mkaone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Enterretenata. Entasho. Piidololo enjeunoto Olaitoriani natii tenebo ntae.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Ntae Yuda o Yerusalem, miurisho nemepuo aisinanu.
Kesho tokeni,
Entupuku taisere.
haleluya, juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Haleluya. Eshumata ninche. Amu ore Olaitoriani etii tenebo ntae.
Yehoshafati na wafalme na kiongozi na wa viongozi wote wakaanguka kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana kumwabudu, wakamsujudia Bwana, wakasimama wakimsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu.
Nitabalakino enkop aaserem Enkai, nirugokino. Nejo nitashe aisisi Enkai e Israel tooltoiloshi sapukin oleng.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi oleng.
Hapa Mungu anawaambia hamuhitaji kupigana.
Nejoki Olaitoriani miyieu niararere.
Mtulie sasa. Mungu anawaambia hapa hamuhitaji sasa kupigana.
Nejoki mokure iyieu niararere.
Sasa mnahitaji kusimama, alafu mtoke nje kwenye jangwa lile
Aiyieu nintashosho, nimpang'ipang'a tilo purkel,
na mjipange tu,
nirretenana,
mkaone wokovu wa Bwana ambao muko pamoja naye na kila ataenda kufanya wakati huu.
nidololo enjeunoto Olaitoriani natii tenebo ntae. Ore lolo aas ena rishata,
Kinachohitajika ni kuabudu na kusifu na kujipanga.
ore enayieuni naa piiseremisho, niisis,
Waimbaji wale wa kuabudu na kusifu waweke wakae vizuri.
nirretena piitoni esidai.
Na Biblia inasema walipofanya hivyo, walipoabudu na kusifu, walipojaribu kule mbele, kwa sababu sina muda wa kueleza mstari moja moja, walipoenda kule kwa wale maadui,
Nejo ore pees ina, peeserem niisis dukuya amu meeta enkata. Ore peebaya enetii irmang'ati,
walikuta wameshageukiana wenyewe
ninepu indipa atarata maate, nedumakino aara maate.
na kuinukiana wenyewe na kupigana na kuuana. Na Biblia ikasema kwamba walikuta maiti nyingi
Nejo ninepu irmeneng'a kumok ootuata.
wamekufa. Na baada ya hiyo Biblia inasema Mambo ya Nyakati wa Pili, twende mstari, ni mlango wa 20, tuanze mstari wa 17.
Ore baada ina, ejo Biblia Ntepeni are ematua enye 20 orkereri le 17 maiteru.
Tutaendelea mpaka ule mstari wa 25.
Kipuo mpaka 25 orkereri.
Biblia inasema hivi,
Nejo Biblia nji,
my God, hamuhitaji kupigana vita. Hamuhitaji kupigana vita.
miyieu niarare olarrabal.
Jipangeni, simameni, mkaone wokovu
Enterrenata nintasheshe aadol enjeunoto
wa Bwana pamoja nanyi, wa Bwana pamoja nanyi.
Olaitoriani tenebo ntae,
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
ntae Yuda o Jerusalem. Miurishosho, nemipuopuo apuo aisinanu.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
Entupuku taisere teshumata ninche, amu ore Olaitoriani ketii tenebo ntae.
Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli,
Ore Yehoshafat nejo nirrugie elukunya enye airrukokiki enkop,
wakaanguka mbele za Bwana.
nebatata tedukuya Olaitoriani.
Yuda wote na wakaao Yerusalemu wakamsujudia Bwana,
Yuda pookin ototoni te Jerusalem nirrukokino Enkai.
na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi
Ole Lawi, olelo kulie oogol enkarna, olelo le Kurani,
wakasimama ili kumsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
nitashe aisis Enkai e Israel tooltoiloshi sapukin oleng tedukuya.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama
Ore eipang'ita nitashe Yehoshafati,
akasema, nisikieni enyi Yuda na nyinyi wenyeji wa Yerusalemu,
nejo entoning'oki Yuda oloomanya Jerusalem, eruko Olaitoriani Enkai inyi,
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
naa tinakata ipuopuo aitashe.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Eruko iloibonok lenyenak, naa inakata ipuopuo aadupoyu.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana
Ore piidip aikoo iltung'anak, nepik lelo oisis Olaitoriani,
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu.
nejo neesis tiatua esidano esinyarisho, nitashe tedukuya iljeshi.
Wakatoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Nejo ninche Olaitoriani enashe amu ore enyorrata enye naa enoldairri.
Nao walipokuwa wakiimba na kusifu,
Ore egira aisis nilepunye Enkai.
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni.
Nepik
Yes, lewa rishoko wala rishoko. Ehe. Nejia akeyie, wacha hiyo ipite. Juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na wa milima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
teshumata nkera o Amoni ormoabu olelo donyio loetuo dukuya Yuda. Nejo neeri sininche.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa milima Seiri,
Amaa nkera e Amoni ole Moabu nejo eshomo aapuo aiwuang' telelo oopeny enakop
ailepaki, yani ailepakino aara openy, na kuwaulia mbali na kuwaharibu.
aaro maate. Nejo nepuo aapuo meshomo enalakua kinyal.
Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Ore piidip ninche, ore lelo otii Seiri nejo nepuo aar pooki tung'ani.
Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani,
Eitu ebaya ilo telet
wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti, walianguka nchi,
neing'or lelo jeshi. Nejo ng'ura naa irmeneng'a apa etabatate tenkop
wala hapana aliyeokoka.
nemetii olotajeuo.
Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja
Ore Yehoshafat ore peeponu iltung'anak lenyenak
wakachukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani
neponu aibung' nedol erishata enye enkumoi oomali orkarash onena tokitin etipat
waliojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua.
naashomoita aisho ate tenkidimata nemeidim.
Wakawa wanateka nyara na mali nyingi kwa siku tatu, wakichukua tu nyara, yani wakichukua tu nyara, wakiteka tu mali, wakipata tu mali na fedha, dhahabu na vitu mbalimbali ambazo ng'ombe, mbuzi, kondoo na vitu vya thamani.
Neeku kibung'ita omali kumok toonkolong'i uni egira ake aibung' imali netum emali e dhaabu, ntare, nkishu, nkera ontokitin etipat.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliwapigania wakapata ushindi mkubwa.
Kanyoo? Amu etimirishore Olaitoriani netum emirishoi sapuk.
Haleluya!
Haleluya.
Mwaka huu Mungu akupe ushindi.
Ele ari
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Israeli, Mungu tunayemwabudu akupe ushindi dhidi ya maadui wako, dhidi ya wale wanaokuinukia.
nikinchoo Enkai emirishoi. Enkai e Abraham, Enkai nikiseremita, mikinchoo emirishoi shumata irmang'ati linonok, teshumata lelo likidumakino.
Come on. Bwana Yesu apewe sifa.
Neishori Enkai enkisisa.
Sasa niangalie.
Maing'ura taa.
Usisome tena yule. Sawa. Ukishasoma mara moja basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Tuangalie mstari mwingine.
Maing'urai likae sirata.
Nakupa tu mwongozo wa mwaka huu.
Kaisho erikoroto ele ari.
Angalia kitabu ile ya Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yes, John chapter. Wewe msichana msaidie. Wewe uko hapo, msaidie. Msaidie watu. 16 30 na
16.
soma 33. Mstari moja tutakimbia.
30 Keeri obo amu kekwetita.
Sitaki nikukalishe kwa sababu nataka Mungu akukumbuke mwaka huu.
Mayieu naibok amu kayieu nikidamu Enkai tele ari.
Yesu anawaambia, angalia mstari wa 33.
Joki Yesu lele tomon.
Anawaambia hayo nimewaambieni
Nejo ore nena natiaka ntae,
mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu.
enoto eseriani tiatua nanu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ore enkop naa ketii osina.
mnayo dhiki ulimwenguni, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Iyatata osina tenkop, kake entagoloto. Amu atimira nanu enkop.
Narudia, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Igil ake. Ore nena natiaka ntae, enoto eseriani tiatua nanu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ore enkop netii osina, kake entagoloto.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amu atimira nanu enkop.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tamayiana enkarna e Yesu.
Maneno haya Yesu Kristo wakawa wanateka nyara na mali nyingi kwa siku tatu, wakichukua tu nyara, yani wakichukua tu nyara, wakiteka tu mali, wakipata tu mali na fedha, dhahabu na vitu mbalimbali ambazo ng'ombe, mbuzi, kondoo na vitu vya thamani.
Ore kulo omon Neeku kibung'ita omali kumok toonkolong'i uni. Egira ake aibung' imali. Netum emali e dhaabu, ntare, nkishu, nkerra ontokitin etipat.
Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliwapigania wakapata ushindi mkubwa.
Kanyoo? Amu etimirishore Olaitoriani netum emirishoi sapuk.
Haleluya!
Haleluya.
Mwaka huu Mungu akupe ushindi.
Ele ari
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Israeli, Mungu tunayemwabudu akupe ushindi dhidi ya maadui wako, dhidi ya wale wanaokuinukia.
mikinchoo Enkai emirishoi. Enkai e Abraham, Enkai nikiseremita, mikinchoo emirishoi teshumata irmang'ati linonok, teshumata lelo likidumakino.
Come on. Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Sasa niangalie.
Maing'ura taa.
Usisome tena yule. Sawa, ukishasoma mara moja basi. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Tuangalie mstari mwingine.
Maing'urai likae sirata.
Nakupa tu mwongozo wa mwaka huu.
Kaisho erikoroto ele ari.
Angalia kitabu ile ya Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yohana mlango wa 16.
Yohana ematua 16.
Yes, John chapter. Wewe msichana msaidie. Wewe uko hapo, msaidie. Msaidie watu. 16 30 na
16.
soma 33. Mstari moja tutakimbia.
30. Keeri obo amu kikwetita.
Sitaki nikukalishe kwa sababu nataka Mungu akukumbuke mwaka huu.
Mayieu naibok amu kayieu nikidamu Enkai tele ari.
Yesu anawaambia, angalia mstari wa 33.
Joki Yesu lele tomon.
Anawaambia hayo nimewaambieni
Nejo ore nena natiaka ntae,
mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu.
enoto eseriani tiatua nanu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ore enkop naa ketii osina.
mnayo dhiki ulimwenguni, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Iyatata osina tenkop, kake entagoloto. Amu atimira nanu enkop.
Narudia, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Igil ake. Ore nena natiaka ntae, enoto eseriani tiatua nanu.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ore enkop netii osina, kake entagoloto.
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amu atimira nanu enkop.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tamayiana enkarna e Yesu.
Maneno haya Yesu Kristo aliyomleta.
Ore kulo omon naayawua apa enkop.
Basi wakawa wana maswali mengi sana, wanafadhaika na kusumbuka mioyoni mwao.
Egira apa aisinanu nitanyamalu tooltauja lenye.
Na wengine wakawa hawana imani, wasadiki, hawaamini kama kweli sasa wataweza hii maisha, wataweza kweli
Ore irkulie netum irng'asin kekiimin sa ena kishui metii Yesu Kristo, amu Yesu Kristo apa isiligita oleng.
bila Yesu Kristo? Maana walikuwa wanamtegemea sana. Kumbuka walipokuwa wanahitajika kodi ya kulipa ya kodi ya serikali, wanamkimbilia Yesu.
Tenaa kodi apa eyieu serkali naa Yesu ekwetiki.
Walipokuwa na njaa wanamwambia tuna njaa, na anafanya miujiza, wanakula mikate na samaki.
Tenaa esumash nees irmonek nenya mukateni.
Sasa walikuwa wana hofu nyingi sana, kwa sababu wana maadui pia wengi.
Neeku eeta apa irng'ash amu eeta sii irmang'ati apa kumok.
Kwa hiyo wakawa na mafadhaiko makubwa,
Netum osina sapuk oleng.
na ndipo Yesu ikabidi awaambie maneno haya.
Neibidi peejoki Yesu kulo omon.
Akawaambia, ndiyo,
Nejoki esipa,
amani yangu, wacheni kuwa na hofu, kwa sababu amani yangu nawaachieni,
mintoki aata orng'ash amu kaing'oki intae eseriani ai.
na amani yangu sio kama ile ya ulimwengu.
Ore eseriani ai metiu enaa enenkop.
Na amani anayepeana Yesu sio ya fedha wala chakula
Ore eseriani naishooyo mee enoo mpisai ashu enkishopo maing'ura taa.
wala mavazi ya muda mfupi. Niangalie, niangalie, sio ya chakula, mavazi ya muda, sio vitu ya muda.
Mee endaa taa enkiti kata, mee ntokitin enkiti kata.
Amani ya Mungu sio ya muda.
Ore eseriani Enkai mee enenkiti kata.
Amani ya Yesu ni ya kudumu. Let them go home and die at home.
Ometijing'a enkuretisho neeku neji pee mitoki irpayiani aapuo kanisa.
Yani wakakufie nyumbani.
Peepuo aye toonkang'itie.
Mungu wa mbinguni, lakini ashukuriwe maana hatufi.
Mishori Enkai enashe amu mekiye toi.
Haleluya.
Haleluya.
Wale wameshaenda wamemaliza safari, lakini sisi tulio na imani hatufi.
Ore looshomo eidipa lelo looloto.
So iende 2020 na isirudi,
Nchoo elo ilo ari nelusoo amu mekure ake eishinye.
Lakini 2021 ni mambo mapya.
Ore ele naa mbaa ng'ejuko.
Wazee wataona miaka na miaka, na wataona uzao wa uzao
Kedol irpayiani ilarin neponikini. Nedol eishoi eishoi.
mpaka kizazi ya 4 na 10.
Nedol eishoi ong'wan oonkera enye. Mpaka ilarin 10.
Haleluya! Hatari sana, imepeleka wazee.
Etii batisho. Eewa irpayiani naleng.
Sasa nani atashauri vijana?
Keng'ae naa naikoki irbarnot?
Nani atawaambia mambo yaliyopita na mambo yajayo na mambo ya huyu Mungu kwa undani?
Keng'ae naa naaliki enai tiatua?
Maana Yohana huyu anasema andikia wazee, maana mnamjua yeye aliyekuwa tangu mwanzo.
Ingeroki irpayiani amu iyiolo ira irbarnot engolon.
Lakini vijana mna nguvu, mmemshinda, lakini hawamjui Yesu. Ikija mambo pesa ikija, wanamwacha Yesu.
Teneponu mpisai ning'uaa Yesu.
Ufanisi na raha raha, wanamwacha Yesu.
Eponu orkasi lenkop ning'uaa.
Majaribu majaribu, vita, wanakimbia.
Tema nekwet.
Lakini wazee wakimbii, maana wanamjua.
Mekwet irpayiani amu eyiolo aiteru apa.
Haleluya. Shetani akaona wivu.
Nedol shetani elom.
Lakini ashukuriwe Mungu, maana
Mishori Enkai enashe amu ketii.
wapo mabaki.
Etii lekulo.
Angalia mlango wa 5 mstari wa 4 na wa 5 inasemaje?
Ematua e imiet. Liong'uan ole imiet.
5 mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 4 na wa 5 inasema, kwa maana huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Amu tene kimir enkop.
Huku ndiko kushinda kunakoshinda ulimwengu, hiyo imani yetu.
Tene kimir. Etii emirata nikimir enkop. Aa ina kirukoto ang'.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Keng'ae toomir enkop?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Meteleku loiruk ajo ore Yesu naa enkerai Enkai.
Huyo ndiye anashinda ulimwengu.
Ilo ake omir enkop.
Huku ndiko kushinda ulimwengu.
Tene kimir enkop.
Hiyo imani yetu.
Ina kirukoto ang'.
Haleluya.
Haleluya.
Na nani atakayeshinda ulimwengu?
Naa kalo omir enkop?
Ni yeye anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Loiruk ajo ore Yesu Kristo naa enkerai Enkai.
Wale wengine hawezi shinda ulimwengu.
Meidim lelo kulie aatimir.
Shetani anawatafuna tu kama nyama, kama shetani anawararua tu wale ambao mtu yeyote ambaye haamini Yesu Kristo, hana imani, huyo hawezi kushinda ulimwengu na anararuliwa tu na shetani, maana haamini Yesu Kristo kwamba kama haamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, yeye ni mali ya ulimwengu ya shetani, anararuliwa, anatafunwa, maana hana imani ile ya mwana wa Mungu.
Ekenyaal ake nepolos. Lemeiruk Yesu Kristo lemeeta memir lenkop naa kepolos shetani. Tenemiruk Yesu Kristo mali e shetani amu meeta enkirukoto enkerai Enkai.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Nishori Enkai enkisisa nchoo emayian shumata.
Mungu wa mbinguni awabariki. Nataka nifikie hapo.
Eyieu nebaya ene kake ejito inji,
Lakini nasema hivi, mwaka huu ni mwaka wetu wa kushinda na ni mwaka wa kurithi vitu vyetu, kama vile Mungu aliwaruhusu Yoshafati na taifa la Israeli na Yerusalemu kuteka vitu, ndivyo Mungu atakavyotufanya mwaka huu.
ore ele ari naa olari lang likimirisho, naa olari likipuo ajung intokitin ang. Nejia iko yiok Enkai ele ari, olari lang lekimirishore.
Ni mwaka wetu wa ushindi. Haleluya.
Haleluya.
Lakini tusiogope dhiki,
Kake mikiure osina.
maana dhiki kazi yake
Ore osina ore imbaa enyenak
inatutengenezea mambo mazuri. Zaburi nini inatengenezea mambo mazuri,
orkerembe kitobiraki yiok imbaa sidain.
na baadaye uvumilivu na subira inakuja pale.
Ore eng'iriata nelotu tine niaku oltung'ani letipat.
Unakuwa mtu wa maana, mtu ambaye anasimama anaendelea na imani thabiti na safi.
Nani ore enkirukoto naitashe.
Barikiwe.
Kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Umetukutanisha hapa tena kwenye mto Namanga, Bwana, kwa sababu ya kazi yako uliyotuagiza katika maandiko matakatifu kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Baba, tunapoenda kufanya maombi haya na ibada hii, Bwana uwe pamoja nasi, tuongoze Baba. Tukimaliza tutakushukuru, tutakuinua Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu uliyeumba milima hii, uliyeumba vyote na mawe haya na watu hawa wote walioko hapa, hata na watoto wetu walioko hapa. E Mungu, tubariki na utusaidie ili tuweze kupata fuata neno lako na kushika sheria zako na amri zako. Asante Baba, hebu tendo hili iwe kumbukumbu kwa wote watakao kwenda kubatizwa leo mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Tena uanike hiyo kofia kule.
Usiingie mpaka tumalize.
Wewe unaona kabisa mimi na shoot.
Na iwe iwe shangwe na iwe iwe leo.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe amani na iwe iwe leo.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe leo.
Naomba nisome neno la Mungu katika maandiko matakatifu Biblia, kitabu ile ya Marko mlango wa 16 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema hivi. Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Narudia tena Marko 16:15 16. Biblia inasema huyu ni Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake, ni Mungu anazungumza na wanafunzi wake hapa. Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo na kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale naye wale wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana akatenda kazi, akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Huyu ni Bwana Yesu na Mungu wetu. Na haya ni maandiko matakatifu ya kwamba Mungu wetu ambaye ndiye tunayemwabudu, hii tendo, hii ibada ambayo tunaenda kufanya na neno hili ambalo tunaenda kufanya ni neno la Mungu limesema hivyo, ya kwamba Mungu ndiye ametuamuru kwamba tuenende ulimwenguni kote tukahubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, na akasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mtu baada ya kishamwamini Mungu, akishamwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi hana budi kuchukua hatua nyingine na kubatizwa. Haleluya. Basi kuja kuja. Waachilia. Haya. Wewe kuja.
Napiga.
Haya, nataka tuombe. Unaitwa nani? Haya, endelea na wimbo. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya maji haya. Bwana wewe, haya maji yanatoka kwako Mungu wa mbinguni, wewe ndio unapeana maji na kila kitu ambayo tunaona wewe ndio umeumba kwa uwezo na mamlaka yako. Baba wa mbinguni, Mungu wa uliyeumba vyote, tunakushukuru, tunakuabudu. Basi wapendwa, basi kijana Manuel Matayo, kwa kuwa umemkubali Bwana wetu Yesu Kristo na kukiri kinywani mwako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu wa mbinguni na mamlaka pia niliyopewa na serikali ya Kenya, sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tayari.
Basi kwa kuwa umemkubali Bwana wetu Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana, na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na serikali sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni Bwana.
Pole pole tu, iko mawe, iko mawe. Kwenyaga pole pole.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni msichana, ni mjasiri sana huyu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Huyu
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
msichana kutoka kwa shika hili, alafu baadaye baadaye usiingie na usikunye maji.
Hakuna mwingine.
Kama uingie kidogo baadaye, kwa kidogo usiingie.
Ikifika tunachoka
Haya, Masi Ayoth. Basi binti dada yetu Masi Ayoth, kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na serikali sina budi kukubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Endelea na wimbo. Yu Bwana ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana,
Pole pole.
hakuna mwingine kama wewe.
kama wewe. Ni Bwana, ni Bwana. Wameisha, wameisha.
Bado wewe.
Eh. Bado huyo atakuja tu.
Kuja huku, kuja.
Au na kubatizwa utaokoka. Kwa hiyo kama kuna mwingine awe tayari ili tuweze kumbatiza. Na kama hakuna, yuko wanakuja. Basi kama hakuna, basi Mungu wa mbinguni awabariki. Hatuna budi kufikia hapo kwa leo. Leo walikuwa wachache, ni hao tu. Siku nyingine Mungu akitujalia tutaendelea. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu umetusaidia. Baba, asante kwa sababu umetuwezesha kazi hii. Pokea utukufu na nguvu na mamlaka. Bariki kila mmoja aliyefika hapa, awe pamoja nawe, akadumishe wokovu, akazae matunda ya wokovu na toba, maana ndivyo inavyokupendeza. Tunasema ni asante Baba, maana wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Maji haya tunaacha ndani ya baraka, ndani ya uwepo wa nguvu za Mungu na mamlaka ya Mungu mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mbarikiwe.